Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, thumma dhakara ar-rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa yaqulu ya rabbi ya rabb, mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inamzungumzia mtu ambaye na janibi mbili, janibi ya kukubaliwa maombi yake na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini janibi ya pili ni janibi ya mambo mbalimbali ambayo ameweza kuyafanya ya haramu, kama vile chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni haramu, mavazi, na amelewa kwenye haramu, vipi atakubaliwa maombi yake? Katika masala ya mtu kujichunga na kile anachovaa, kujichunga kile anachokunywa, kujichunga kile anachokula, ni wachache sana ambao wanaweza kuliangalia hilo. Na ndio maana katika baadhi ya fatawa ghariba, Sufyanu Thauri rahimahullah suila yauman hal yajuzu an yaakula al-lahm, je, inajuzu mtu kula nyama wakati ana madeni? Hal yajuzu an yaakula al-lahm wa anta madin, je, inajuzu mtu kula nyama ya bei kubwa? Maana kwamba nyama inatambulika tangu zamani kwamba bei yake ni tofauti na vitu vingine. Je, inajuzu mtu kula? Qala la, akasema hapana, la yajuzu la yakula lahm, haifai kula nyama, kwa sababu kula nyama ni jambo la mustahab, kulipa deni ni jambo la lazima, kulipa deni ni jambo la lazima, lakini kula nyama ni jambo linapendeza. Kwa hiyo hata baadhi ya ulama, mmoja wapo Sufyan Thauri, anaona kwamba kama una deni basi usile nyama, na yote ni kuangalia umuhimu wa kuweza kula kitu cha halali. Anasema mmoja katika baadhi waliomzungumzia, mzazi wa Imamu al-Bukhari rahimahullah, alikuwa ni mfanya biashara mkubwa. Asema kwamba akawa na hisabu hela zake, kisha akasema nina uhakika katika hichi ambacho ni chumo langu hakuna dirham hata moja ya shubha. Chumo langu hizi hela nazihesabu, hakuna hata moja ambayo ina shoa ya haramu ambayo ni ya shubha. Wakamfanyia taaliqa, lidhalika ruziqa alwaladhu salih. Na ndio maana Allah akamruzuku mtoto mwema. Allah akamruzuku mtoto mwema kwa sababu ya aklu halal. Ndugu yangu mtazamaji, mtu kuvaa, kunywa, kula, afu akaangalia vyote anavyovipata ni vya halali, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu halali imekuwa ni ngumu kuweza kupatikana hasa katika mazingira ya maisha yetu. Nimalizie kwa kusema Sufyanu Thauri rahimahullah aliulizwa, hal yajuzu li, hal yustahabbu li an unafisa an-nas fi safu al-awwal, je, inapendeza kushindana na watu kuswali safu ya mwanzo? Akamwambia hivi, atib mat'amaka, kula halali kisha usijali popote utakaposali. Kula chakula chako cha halali kisha hata ukiswali safu ya nyuma basi usiwe na wasiwasi. Na hii ni kuonesha namna gani unavyotazama akul halal. Mimi nimalizie katika baadhi ya kauli inasema kwamba shetani katika sehemu kubwa anayoipenda kwa mja ni kwamba amlishe chakula cha haramu, kama vile kamlisha virus fulani ambaye analotaka atatekeleza. Na ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi ambao mmeamini msifuate, ya ayyuhan nas la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi watu msifuate hatua za shaitani. Hii yote ni kupelekea kwamba katika khatawati shaitani, katika sehemu ya kubwa ni kukuingiza katika chumo la haramu. Nimalizie kwa kusema kwamba imetajwa kwamba sayati ala nasu zamanu, kutapita kipindi kwamba watu watakula riba, watakula haramu. Waman lam yaakulu yusabu min ghubari, asiyekula basi atapatwa na vumbi vumbi lake. Kwa leo ni hariyun bina, mwanadamu ajiangalie pale alipo. Mimi nguo nilizovaa ni za halali, hakuna shubha, hakuna haramu. Chakula ninachokula ninachowalisha watoto wangu, mpaka chochote ambacho unachokimiliki. Na hapa itakuwa umefikia sehemu nzuri sana. Namalizia kwa kusema kwamba tib mat'amak, kula chakula chako cha halali, kisha kaa hata uswali pale unapotaka, na itakuwa ni sababu ya Allah kuweza kukupa ujira mkubwa. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum wa ila liqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.